Naitwa Dr. Said Kuganda, ni daktari bingwa afya na magonjwa ya akili. Nafanyia kazi Muhimbili National Hospital. Pia ni mwanachama katika chama cha wataalamu wa afya ya akili Tanzania, inaitwa MEHATA. Kuna jambo moja labda kwanza kabisa kabla sijaanza kusema maudhui ya huu mkutano wetu hapa, naomba nirekebishe kitu. Ilikuwa imesemwa na watu kwamba, na inaonekana kwenye vyombo vya habari kwamba kila watu wanne mmoja mgonjwa. Hili jambo sio sawa, halijakaa sawa kihivyo. Tafiti zinaonyesha kuwa katika kila watu wanne mmoja kuna uwezekano wa kupata changamoto ya afya ya akili. Changamoto, tukisema changamoto ya afya ya akili, maana yake huyu mtu si mgonjwa. Maana yake kuna jambo limemtatiza. Hata conflict na mwenzako, yani una ugomvi wa mwenzako, ukaanza kupata msongo wa mawazo, ule msongo unaokuendesha, ile ndio tunaita kwamba umepata mental health problem. Kwa 1 out of 4 kuna uwezekano wa kupata hiyo shida, na sio kwamba wewe ni mgonjwa. Tukija katika hii maudhui ya hapa leo, tuko katika mafunzo maalum na tumekusanyika watu mbalimbali, lakini malengo hasa ya haya mafunzo ni kupata uelewa wa kimsingi kabisa nini afya ya akili. Tukisema afya ya akili maana yake nini? Ndio hapa tunaanza kufundishana, na tukimaliza hapa tutaelewa vizuri nini afya ya akili na nini afya ya akili ikiwa ina shida, yani kwamba ukiwa na maradhi au msongo wa mawazo nini maana yake na how to handle, tutawasaidia vipi wale walioathirika katika hali ya namna hiyo. Unaweza ukaathirika katika jambo lolote. Hapa nimeona tunazungumzia labda kwa mfano umefiwa mtu, vile unapoenda hali unayoipata wakati wa kufiwa, ile ni afya ya akili inapata shida kidogo, lakini wengi wana adjust, wanakaa sawa sawa. Lakini kuna mambo mengi, matukio mengi ya kimaisha, kufutwa kazi, kuongezwa cheo, kuoa, kuolewa, kuachwa, yani all those yanachangia sana katika afya ya akili. Na mara nyingi afya ya akili ikiathirika, mambo yote huwa yanaathirika, hadi mwili huwa hauendi sawa. Kwa hiyo tumeona kwamba ni muhimu sana kuanza kuelekezana wenyewe kwa wenyewe kwanza, ili timu ya hapa inayotoka hapa inaitwa waelekezaji sasa kwenda kwenye jamii. Na tumepanga tukitoka hapa tutaanza kuendesha mafunzo haya katika ngazi ya msingi kabisa, kwa sababu huko ndo kwenye shida na huko ndo kwenye tabu sana ya kuelewa nini shida ya afya ya akili. Na ndio maana kwa kuwa jamii yetu haielewi vizuri nini afya ya akili, wengi waliokuwa na misukosuko au wengi wanaougua afya, wanaougua maradhi ya akili huwa aidha wanapelekwa kwa waganga kienyeji au wanapelekwa kwenye maombezi mengine bila hata kupata ushauri zaidi, huenda kitu gani kinamsumbua yule ambaye ameathirika. Kwa hiyo bila kupeleka hii elimu chini kule kwenye community na watu wakatusaidia, maanake hapa tunao watu wengi, wako watu wa sheria, kuna walimu hapa madaktari, labda mimi tu, kuna wachache tu madaktari hapa, lakini kuna walimu, kuna manesi, kuna counselors mbalimbali, kuna afisa hapa wa ustawi wa jamii na wengi. Yani tunahitaji hata walimu wa primary schools, maanake wale ndio wanakaa sana na watoto, wanajua changamoto nyingi. Kwa hiyo wale wakipata uelewa huu ambao sisi tumeuelewa, huenda Tanzania tukabadilika sasa hivi tukaanza kuona afya ya akili ni jambo la kawaida, bila kunyanyapaana, bila nini, na tukaanza kusaidiana wenyewe kwa wenyewe.